Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala tamani al-akmalani ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin al-mab'uth rahmatan lil alamin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, wanafunzi wetu wa Africa Academy, karibu mara nyingine tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vinahusiana na tahara. Kipindi kilichopita na kipindi hichi na tulikuwa tunazungumzia suala zima la au tunazungumzia suala zima la hofu, namna ya kupaka maji juu ya hofu, na tumekusha kueleza hofu ni nini na mfano wake, pia vitu ambavyo vinaambatana na hukumu hiyo ni socks. Pia tumeeleza socks ni nini na tofauti kati ya hofu na socks, na pia tutagusia mambo mengine pia kama vile bandage au POP na mfano hivyo, au vitambaa vinavyofungwa mtu anapokuwa amevunjika. Sasa kuhusiana na namna ya kupaka juu ya hofu au socks mbili, kwanza tumesema ni kwamba anatakikana apake juu ya hofu hizo, na kwa mikono yote miwili ikiwa na unyevu, mikono miwili, yani mikono yote miwili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto ikiwa na unyevu. Sasa kutoka katika ncha za vidole vya mguu mpaka kufika kwenye sak, kwenye muundi hapa, maratan wahida. Muundi nafikiri unafahamika, sak ni mara moja tu. Maana yake ni kwamba mkono wa kulia unapaka juu ya hofu ya mguu wa kulia na mkono wa kushoto unapaka juu ya hofu ya mguu wa kushoto, kuanzia katika vidole. Yani inafahamika ukishavaa ile hofu unajua vidole vyako vinafikia wapi. Hata ukivaa viatu unaweza kujua viatu vinafikia wapi, na ndio maana tunasema mtu anaweza kusema viatu hivi vinanibana kwa sababu anajua vidole vyake vinafika wapi, kuanzia pale mpaka kuja kwenye saka. Mkono wa kulia utapaka iliyokuwa na unyevu, mikono ambayo ina unyevu wa kulia utapaka katika mguu wa kulia kuanzia katika vidole mpaka kwenye muundi, na vile vile mkono wa kushoto utapaka katika mguu wa kushoto kuanzia katika vidole mpaka kwenye saka, kutoka kwenye vidole vile vya mguu mpaka kwenye saka, mara moja tu. Wala hatakiwi mtu kupaka chini ya hofu, chini ya viatu vile, wala katika upande wa kisigino wa ile hofu, hatakiwi kufanya hivyo. Na hapa ndipo nilileta katika kipindi kilichopita ile kauli ya Imamu Ali ambapo anasimulia, na hii iwe ni tanbihi kwetu pia kwamba vile vile tu tunauliza dalili katika masala ya kidini. Anasema lau kana dinu birrai, lau dini hii ingelikuwa inakwenda kwa rai na mitazamo, lakana asfalul khuf aula bilmas min ala, basi ingelikuwa mtu kupaka chini ya hofu ni bora zaidi au ni bora kuliko kupaka juu ya hofu, kwa sababu chini ya hofu ndo panapochafuka na hofu zile mtu anatembelea, kwa hiyo chini ndo inayochafuka. Japo chini ndo inayochafuka, lakini maelezo ya kisheria ni kupaka juu na si chini ya hofu. Hii dini haiendi kwa rai. Ndo akasema lau kana dinu birrai lakana asfalul khuffi aula bilmasi min ala. Waqad raaitu, Ali anasema waqad raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akipangusa juu ya hofu na wala si chini ya hofu. Wala lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kiigizo chema kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama kuhusiana na muda wa kupaka juu ya hofu na soksi, ni siku kama tulivyosema, yaumun wa laila lilmuqim, ni siku moja, yani mchana na usiku kwa mtu ambaye si msafiri. Wa thalathatu ayami bilayalihinna lilmusafir, na masiku matatu, yani michana na usiku kwa mtu ambaye ni msafiri. Na dalili iko wazi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka kwamba mtu ambaye ni msafiri anaweza kupaka juu ya hofu kwa siku tatu, mchana na usiku, na siku moja ikiwa ni mtu ambaye si msafiri. Lilmuqim. Anahesabu vipi basi mtu ambaye anapaka juu ya hofu? Anasema muda unaanza pale mtu anapokuwa amepatwa na hadath. Fa idha labisa, kwa mfano mtu anapokuwa amevaa socks Mfano akiwa na tahara, kisha akapaka kwa mara ya kwanza juu ya hofu, anaanza kuhesabu kuanzia hapo yauman wa laila, siku moja, yani mchana na usiku, yani 24 saa, anahesabu masaa 24 ambayo ndio siku moja, masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku. Mithalu dhalika, anatoa mfano juu ya hilo. Kwa mfano, mtu ametawadha na akaosha miguu yake, kisha akavaa soksi zake, fasalla alfajr, alafu akaswali alfajiri. Na ilipofika saa ngapi? Ilipofika saa 4 asubuhi akawa amepatwa na hadathi ndogo zile ambazo tumezieleza, udhu wake ukawa umetenguka. Falamma jaat saatu al-adiyat ashara, ilipofika saa 5 asubuhi, tawadha liyusalli adhuhur, akatawadha kwa ajili ya kuswali adhuhuri, na akafanya mash, akapaka juu ya soksi zake. Fahuna yajuzu lahu listimrar, katika hali hii inajuzu kwake kuendelea na hali hiyo ya kupaka akiwa amezivaa zile soksi, alafu anapaka juu ya soksi hata saata alhadi ashara sabahan min al-yawm tali, mpaka itakapofika saa 5 asubuhi siku ya pili, ambayo ni masaa 24 yanakuwa yametimia. Wa hadha lilmuqim, ama almusafir fa thalathatu ayami bilayalihinna. Hii ni kwa ajili ya mtu ambaye sio msafiri, ama yule ambaye hii ni kwa ajili ya mtu ambaye si msafiri, ni mtu ambaye mwenyeji. Ama yule ambaye ni msafiri atahesabu vile vile katika hali kama hii, lakini kwa siku 3 kamili. Ama mambo ambayo yanatengua almasuh, yanatengua kupaka juu ya hofu mbili au soksi, ni kwamba ni mwisho muda unapoisha. Yani muda wa siku moja unapokuwa umeisha kwa mtu ambaye sio msafiri, basi hukumu hiyo inakuwa imetenguka, na muda wa siku 3 unapokuwa umeisha kwa mtu ambaye ni msafiri, hukumu hiyo imeisha. Jambo la pili ni kuzivua. Inapovuliwa zile zinapokuwa zimevuliwa, na hukumu hiyo nayo inakuwa imeondoka. Na jambo la tatu ni mtu anaposibiwa na hadathi ambaye ni kubwa kama janaba vile, kama ilivyosimuliwa katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaelekeza maswahaba wake kwamba wakiwa safari wasizivue hofu zao kwa muda wa siku 3 na usiku na michana yake, isipokuwa mtu anaposibiwa na janaba. Walakin na hali hiyo lakini ambayo kutokuvua alikuwa akielekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo mtu anakuwa amesibiwa na hadathi ndogo. Maana yake hapa ni kama vile haja kubwa au haja ndogo au usingizi, mtu amesibiwa na usingizi alafu udhu ukawa umemtenguka. Tunapoendelea, hebu tuangalie pia sasa na swala zima la namna ya kupaka juu ya POP. Inaweza kuwa POP au vitambaa vile kitambaa ambacho kimefungiwa kidonda au mtu ameungua na vitu kama bandage. Hivi ni vitu tofauti na hii sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tunazungumzia soksi na al-khuf. Hivi ni vitu tofauti. Sasa hapa kuna masala ya maradhi na mtu, hivi vitu aghalabu inakuwa mtu anaweza kuwa amevunjika ndo anafungwa POP, au mtu anaweza kuwa amepata ajali, kidonda kile kikawa kimefungwa na mfano hivyo, hata na bandage ndo kazi zake ni hizi. Kwa hiyo kwanza hapa tuna POP na hii huwa inafungwa kwa ajili ya mtu ambaye kama tiba, kwa ajili ya mtu ambaye amevunjika. Alafu kuna kitu kingine hapa ambacho mtu anafungwa kama kitambaa anapokuwa ameungua au amepata majeraha kwa ajili aidha ya kuzuia damu na mfano hivi. Ni kitambaa kwa ajili ya tiba. Na hizi vitu vyote hivi sasa hivi viko kitiba zaidi. Kuna nani zinafungwa maalum kitiba, lakini kwa zamani ingewezekana mtoto anaweza kufunga tu kitambaa kwa ajili ya kuzuia kama hivyo. Alafu na bandage ni maarufu sana, na hii nayo pia vile vile. Na hili nalo ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, anasimulia Jabir kwamba tulitoka, kharajna fi safarin, tulitoka kwa ajili ya safari, yeye akiwa na wenzake. Fa asaba rajulan minna hajarun, katika wakiwa safarini kule kuna mtu mmoja alisibiwa na jiwe, aidha kwa kurushiwa jiwe, alipigwa, fashajahu, fi ra'sihi, jiwe lile likawa limempasua kichwani. Sasa thumma ihtalam, kisha usiku, na nafikiri hawa maswahaba walikuwa katika jihad, alafu jiwe likawa limerushwa likawa limemsibu mmoja kati ya maswahaba, jamaa walikuwa naye. Alafu usiku ikawa amejiotea, maana yake akawa amepatwa na janaba, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasala sahaba faqala, akawa ameuliza jamaa zake akawaambia, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, je, mnaona ruksa sehemu yoyote kwamba ni tayammum badala ya kuoga? Na usiku inaonekana ulikuwa ni usiku na baridi, je, iko ruksa yoyote? Akawauliza ili waweze kumpa fatwa, wamjibu kwamba ni vipi yani kuhusu jambo lake. Kwanza amejeruhika kichwani, amepasuliwa kichwani, na kuna baridi na maji pia ni ya baridi pia vile vile. Sehemu za jangwani kule kikiwa ni wakati wa baridi na baridi kweli kweli. Anawauliza, je, kuna mahala mnaona kuhusiana na ruksa ya mimi kutayamam? Faqalu ma najidu laka rukhsatan wa anta taqdiru ala alma, wakamwambia hatuoni ruksa yoyote kwako na wewe wakati unaweza kuyatumia maji. Fakhtasala famata, ikawa ameoga akafariki. Baada ya hapo nafikiri alipata kama aina fulani ya shock, akazirai, akawa amefariki. Sasa kitendo hiki, falamma qadimna ala nabii, Jabir anasema tulipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhbira bidhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahadithiwa juu ya hichi kilichotokea sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume hili lilimkera sallallahu alaihi wasallam, akasema qataluhu qatalahumullah, wamemuua Allah awalaani. Ala salu idh lam ya'lamu, si wangeuliza kama hawakujua. Kwa nini wakamwelekeza hivi na wakati hawajui? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa sababu dawa ya kutokufahamu jambo ni kuuliza. Innama kana yakfihi an yatayammama, ilikuwa inamtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ilikuwa inatosha aelekezwe na hali yake ya janaba, asitumie maji, kwamba afanye tayammum, afunge sehemu ile ambayo imesibiwa na jiwe lile, sehemu ile iliyopasuka, kisha halafu afanye tu apake tu nani maji pale, na kama aoge sehemu nyingine. Na nafikiri kilichopelekea pale ni kuoga maji akaingia katika ile sehemu ambayo ilikuwa imeathirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wamemuua ndugu yao, si wangeuliza. Na hapa kunakuwa na umuhimu sana wa kuwa makini na mambo ya dini, kwamba tuulize kwa watu ambao wanafahamu. Yani hawakupaswa kujibu hivyo walivyojibu, kwa sababu wamejibu kwa wao kuona tu kichwani kwamba hili jambo liko hivi na likaleta athari kiasi mpaka mtu amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wamemuua ndugu yao. Ama kuhusiana na masharti ya almasala aljabira, masharti ya kupaka juu ya hizo POP na juu ya kitambaa hivi nafungwa katika majeraha ama bandage, kwamba inakuwa inapaswa kwamba yani hivi vitu visiende nje ya sehemu ile inayohitajika, yani vifungo katika sehemu husika tu peke yake. Hata kama ni bandage ifunge katika sehemu ile ambayo inahitajika kufungwa, na visiende kiasi kwamba vimeenda nje ya sehemu zile ambazo hazitakiwi kufungwa. Si sawa sawa katika nani, kwa sababu hakuna sababu ya hivyo. Sababu iende katika kadiri ya hitajio ambalo linahitajika kisheria. Ama sharti nyingine ni kwamba haifai, si lazima au si sharti kwamba kama ni POP au kitambaa kile kifungwe katika sehemu ambayo kuna yani ni tohara. Hapana, si lazima. Maada mtu ameumia anafungwa moja kwa moja pale, na hakuna sharti la kwamba lazima katika ufungaji ule kuwa katika mtu yuko katika tohara au mfano wa hivyo. Hapana, hakuna sharti hilo. Haya ni mambo ya dharura ya kitiba, na kwa hiyo mtu anafungwa tu pale ambapo inahitajika kufanya hivyo. Mtu maadamu na pia kama vile pia hata muda wake hatuwezi kuhadidi muda hapa ni muda wa siku mbili au siku tatu. Hapana, muda wake ni kadiri inavyoelekezwa kitiba kwamba akae na kwa mfano na POP muda gani, au hata na bandage akae muda gani, au na akae na hata kama ni kitambaa amefungiwa akae na muda gani. Kwa hiyo inajuzu kisheria kupaka wakati wa kujitaharisha katika hadathi ndogo na kubwa, kupaka tu maji katika sehemu ile ambayo imefungwa bandage au imefungwa POP au mfano wa hivyo, inajuzu kisheria na si lazima kufungua ili kuiosha sehemu ile.
Kwanza kuna maelekezo mengine, mtu kwa mfano akivunjika mguu kuna kipindi maalum anachopewa mpaka aje akafunguliwa hospitali. Kwa hiyo tunakwenda na hali ambayo iko na hii dharura inakadiriwa kwa hali ambayo iko. Jambo nyingine linahusiana na bandage kwa mfano, hata na hii kitu ambacho kinaweza kuwekwa katika bandage au kitu ambacho kinaweza kufungiwa kidonda, au kwa mfano mtu ameungua. Kwa mfano bandage. Bandage kwa mfano ni rahisi kuivua na ni yani kuitoa bandage na kuiweka ingine ni rahisi. Hata zinabadilishwa muda, baada ya siku mbili tatu mtu anaweza kubadilisha, au hata siku moja tu, hata masaa kadhaa anaweza kuibadilisha bandage, hasa kwa baadhi ya vidonda. Sasa hapa inaangaliwa ikiwa ni rahisi kuivua na kuirudishia au na kubadilisha, inaangaliwa ikiwa ni rahisi na inawezekana na kuna wepesi wa kuitoa na kuosha sehemu ambayo anahitaji kuiosha pasina madhara, au na hata hiyo sehemu ambayo imeumia kama inaweza kuoshwa na isilete madhara ya kuchelewa kupona, yani hiyo sehemu kama inaonekana wala hata ikioshwa hakuna shida, basi hakuna ninavyotakikana, inafaa kufanya hivyo, inaweza kutolewa na kuoshwa sehemu ile ikiwa inaonekana kwamba hii haitaathiri swala la kupona. Anaweza akanani kadiri ile sehemu ile anahitaji kuiosha akaiosha, hakuna shida, alafu akaweka ingine. Lakini na huu ni wepesi katika wepesi wa sheria, lakini hili ni la kuangalia kwamba na pengine na kutaka kushauriana. Kwa hiyo angalia, je, inafaa kuna wepesi wa kuitoa? Na kama kuna wepesi wa kuitoa itolewe, alafu mtu anaosha chini ya sehemu hiyo ambayo imeathirika, na ikiwa unaonekana hakutakuwa na madhara wala hatachelewa mtu kupona, hakuna ishkal katika hilo. Kama lakini haiwezekani na ni ugumu, basi au mtu atachelewa kupona ikiwa maji yatapita katika sehemu zile, tunakwenda katika hukumu hii ambayo hakuna haja tena ya kuitoa. Ama namna ya kuosha katika au kupaka, namna ya kupaka kufuta katika hizi bandage na mfano wake. Mtu anapokuwa anapaka maji akifika, mtu anapokuwa anajitoharisha akifika katika kiungo hiki ambacho kimesibiwa na tatizo hili ambacho kimefungwa na bandage, anatakana aoshe sehemu ambazo zinazunguka kiungo kile, na nje, aoshe kwa nje sehemu ambazo zinakizunguka kiungo kile. Kisha fa innahu la yahtaju ila almasi alayhi. Kwa hiyo akifanya hivi na atakuwa ametoharika na kutakuwa hakuna ulazima kwake wa kukifuta kiungo hiki pembeni, anafuta pembeni ya kiungo kile, na kwa kufanya hivi atakuwa ameshapata tohara ya kiungo hiko. Sasa naam, kisha hapa kuna mfano unatolewa. Mfano wenyewe unahusiana na mtu ambaye amevaa soksi, na nafikiri tumesha utolea mfano kwa msafiri na mtu ambaye si msafiri katika kipindi kile cha mtu ambaye si msafiri kukaa nazo masaa 24 na mtu ambaye ni msafiri kukaa nazo siku tatu. Tumeshaelekeza namna ilivyoelekezwa katika sheria, namna anavyohesabu, lakini wameonyesha hapa kwa picha kwa minbabil faida, na huu ni ukurasa wa 39 wa kitabu chetu ambacho tunazungumzia kitabu Tahara, anza kupitia kwa njia ya diagram au mchoro. Ama sasa tuhamie katika swala la ghusl, kuoga. Ghusl, kuoga. Ghuslu lughatan ta'mimu alma ala shay. Ghusl kilugha maana yake ni kueneza maji juu ya kitu, na kisheria ni kueneza maji juu ya mwili katika sifa mahsusi kwa kusudio la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'mimu albadani bilma'i ala sifatin makhsusa biqasd at-ta'abbud lillahi azza wa jalla, biqasdi ta'abbud lillahi azza wa jalla. Hapa tazungumzia miongoni mwa vitu tutakavyovizungumzia pia ni mambo ambayo yanampasa mtu katika yanayomwajibisha mtu kuoga, na kuna mambo kadhaa hapa.
Ni khurujul mani, ni mtu kutokwa na manii. Aljimaa, jambo jingine ni jimaa, mtu kuingiliana na mke wake. Alafu jambo la tatu ni islam alkafir, mtu anaposilimu. Alafu jambo la nne inqita dami alhaidh, ni kukatika kwa damu ya hedhi, ni katika mambo yanayopaswa kuoga. Na almaut, na mtu kufa, maiti anaoshwa. Na sifatul ghusl, tutaelezea sifa ya kuoga ikoje, mtu anaogaje, majosho haya makubwa kwa mfano, na tutaelezea pia mambo ambayo yanakatazwa mtu akiwa katika janaba. Tutazungumzia al-ghasalul mustahabba, aina zingine ambazo zinapendeza kisheria, zinapendekezwa za kuoga. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanawajibisha kuoga, jambo la kwanza ni kutokwa na manii. Wal maniyu, na manii ni nini? Manii ni maji ambayo ni meupe, ghalidh, makali, yanatoka kwa shahwa, kwa matamanio, wa bitadafuqin, na yanatoka pia kwa kuchupa, yanatoka kwa kuchupa, na kawaida yanaambatana na kuchoka mtu, yani manii yakimtoka kuna namna anaonekana kuchoka mwili wake. Na wala raiha, na yana harufu, harufu yake ni maarufu. Kwa hiyo na kwa kweli yana harufu yake nitakufanana fanana sana na harufu ya iviza. Na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana mwanadamu anaambiwa aangalie ameumbwa kwa kitu gani. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini as-sulbi wat-tara'ib. Katika nyingine Allah anazungumzia kwamba ameumbwa kwa maji dhalili kabisa, maji ambayo ni dhalili, ni dhalili sana sana, maji ambayo yanaelekea huko kwa sifa hizo. Allah anasema in kuntum junuban fatahharu, ikiwa mko katika na janaba, mko na janaba basi mjitoharishe. Suratul Maida hiyo aya 6. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba mtu anapotokwa na manii, fa idha fadhakhta almaa faghtasil, mtu unapotokwa na maji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitokwa na maji akusudia manii, basi faghtasil, nenda ukaoga, ni lazima. Mtume, hadithi hii rawahu al-Imam Abu Daud, impokewa na Imam Abu Daud. Kwa hiyo kuna masala pia muhimu hapa ambayo ni lazima kuyajua. Lau mtu angelijiotea, lau mtu akajiotea alafu manii asimtoke, basi halazimiki kuoga. Kwa hiyo isije kafahamika kwamba mtu labda amejiotea, ameota labda anamuingilia mwanamke, kwamba ni lazima tu uoge ukiota kama hivyo. Hapana. Mtu akishajiotea kisha ikawa manii hayajamtoka, si lazima kwake kuoga. Lakini pia manii yakimtoka baada ya kuamka atalazimika kuoga. Akijiotea alafu manii yasimtoke, si lazima kuoga, lakini yakimtoka baada ya kuamka, wakati amestuka ndo na manii naye akaanza kutoka, itamlazimu kuoga. Jambo la pili ambalo pia ni masala muhimu ya kujua, yani manii ya mtu akikuta manii na akawa hakumbuki kwamba alijiotea au hakujiotea, wajaba alayhi alghusl, atalazimika kuoga kwa sababu ya kutoka manii. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, innamal ma'u minal ma, maji ni kwa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maana yake ni kwamba mtu anapojiotea na manii yakamtoka ni kwamba anapaswa kuoga. Manii yanatoharishwa kwa kuoga, yani janaba, kuoga janaba. Kuoga ni kutokana na kutoka kwa maji, maji kwa maji, yani mtu anaoga janaba kwa kutoka na manii. Jambo la tatu, lau mtu angelihisi kwa mfano kwamba manii yamehama katika utupu wake lakini hayajatoka, akahisi kama manii yanataka kumtoka lakini hayajamtoka, halazimiki kuoga. Akahisi kama manii yamehama lakini hajayaona, halazimiki kuoga. Jambo la nne, ana masala muhimu sana. Lau manii yangelimtoka mtu kwa sababu ya tatizo la kiafya kama maradhi kwa mfano hivi, mtu ana maradhi alafu yakatoka katika namna ya kutirika tu bila kuchupa, fala ghusla alayhi, pia vile vile halazimiki kuoga. Manii yale ambayo yanatoka tu biduni tadafuq, kwa sababu sifa ya manii yanachupa, haya yametoka tu yanatiririka, si lazima kwake kuoga. Jambo jingine ambalo ni muhimu, mtu akiwa na janaba kisha akaoga, Kisha yakatoka manii baada ya kuoga, haruhusiwi, si lazima kwake kurujia kuoga, kwa sababu katika ghalib au mara nyingi hali hii inapotokea kwamba mtu akiwa ameenda kuoga janaba alafu manii yakamtoka, akimalize, mara nyingi manii haya huwa yanatoka bila shahwa, bila matamanio, na kwa hakika iliyokuwa bora zaidi hapa ni kutawadha tu. Yani mtu manii alikuwa yamemtoka, amekwenda kuoga, alafu baada ya kutoka kuoga manii yakamtoka, haya yanakuwa katika ile sifa ya kutiririka tu, mara nyingi huwa hayawi manii ambayo yanatoka katika ile sifa ya tadafuq. Katika hali hii sio lazima kuoga, lakini ahwat ambayo precaution ambayo ya kuchukua hapa, kuchukua udhu hapa ni aula zaidi. Katika kipindi hiki tuishie hapa. Hadha wa shakara Allahu li wa lakum bi husni istimaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.